Na kutoka Meru tuelekee kwingineko ambapo idara ya afya katika kaunti ya TaitaTaveta imewasimamisha kazi wahudumu watatu wa afya kutoka hospitali ya TaitaTaveta na ile ya Rufaa ya Moi huko Voi kwa kile kinachoaminika kuwa uzembe kazini. Hatua hiyo imetajwa kama ambayo itasaidia kutoa afya ama huduma za afya kwa haraka. Watatu hao wamesitishwa kazi ghafla hadi wakati ambapo uchunguzi dhidi yao utakapokamilika, kama anavyoarifu Keith Simiyu.
Niko katika hospitali hii ya Rufaa ya Moi hapa mjini Voi. Imekuwa ikinyoshewa kidole cha lawama kwa kutotoa huduma bora za kiafya haswa za dharura kwa wagonjwa wake wanaofika katika hospitali hii. Na mwanzoni mwa wiki hii kumeweza kutokea tu kisa ambacho kimeweza kuona mmoja wa wagonjwa kuweza kuaga kutokana na kungoja matibabu kwa muda mrefu, na ni hatua ambayo imepelekea idara ya afya kuweza kusitisha madaktari watatu kazi, ambao imepelekea kwamba waliweza kuchelewesha huduma za matibabu kwa mgonjwa huyo ambaye aliweza kuaga mapema tu wiki hii. Tumeweza kuzungumza na baadhi ya wale wasimamizi wa idara hii ya afya katika hospitali hii ya Rufaa ya Moi na katika kaunti ya TaitaTaveta, na hii hapa hisia ambazo wameweza kutoa kuhusiana na kisa hicho.
Mama yule naambiwa alitoka Taveta saa 8 za jioni na akaja, ambulance ilikuja vizuri na ikafika hapa Moi mwendo wa saa 9 na dakika 26. Ambulance ilipofika pale, yule paramedic ambayo alikuwa amekuja ameandamana na huu mgonjwa pamoja na jamii ama jamaa wale yule mgonjwa wakafika kwa wakati huu, na paramedic akaingia akapeana stakabadhi zile zinatakikana ili huyo mgonjwa aweze kupokewa na aanze kupewa matibabu. Lakini la kusikitisha ni kwamba yule mgonjwa alikaa kwa ambulansi kwa karibu dakika 58. Hiyo ni karibu lisali moja akiwa pale kwa ambulansi. Na kwanza kabisa tumejaribu kuangalia kile ambacho kimesababisha that delay. La kwanza ni kwamba ile rufaa haikufanywa kufuatia ile tunaita National Referral Policy. Ni kwamba mgonjwa akitoka pale Taveta alikuja kabla hii timu ya Voi haijaambiwa mgonjwa anakuja wa aina hiyo, ili watayarishe timu ile ambayo itampokea, maana kila case inakuanga na timu yake. So mgonjwa alipofika ikawa sasa nao kwanza kutafuta tafuta vile mgonjwa atasaidiwa, ndiposa hizo dakika 58 zikakatika kabla hule mgonjwa hajafika. Kwa hivyo tumeona hapo kulikuwa na hiyo tunaita breach over the national referral policy na ile timu ya Taveta. Hao tumerecommend immediately we'll put them on discipline ili kupunguza haya mambo ambayo tunazidi kuyaona katika mahospitali zetu hapa TaitaTaveta. Na ninaomba wale wako hapa, juzi tulifanya jambo kama ile pale Taveta. Tumepata mtu ako katika makosa, tunamweka katika discipline. Wengine wetu kwa sababu sisi Wataita wote na Wataveta tuko related, tunaweza kuonea mtu huruma. Kama mtu amefanya makosa akiweko kwa discipline, tuache mambo ya huruma na tuanze kuita ati ni PR. We are not doing any PR. We are serious as a government.
Ni matamshi ya waziri ambaye anasimamia kitengo ama idara ya afya katika kaunti hii, na amesema watatu hao basi wamesitishwa kazi hadi ambapo uchunguzi utakavyokamilika, ili mradi kubaini ni nini ambacho kiliweza kujiri na kupelekea mgonjwa huyo kuweza kuaga. Nikiripotia runinga Citizen kutoka hospitali hii ya Rufaa ya Moi Voi, kaunti ya TaitaTaveta, jina langu ni Keith Simiyu.